Sura hata mbuzi nayo ila sasa hata ujirembe vipi si tunatazama. Toto limejaa kama limefichwa siri siri, usiombe likikatika makirikiri, utocheki popote chini ya kiwiliwili, udenda utakutoka utasema you gon' get it, get it.
E bwana, ni early in the morning, naweza nikasema hivyo, ikiwa ni weekend time, siku ya Jumamosi, Jumamosi. Asante Mungu, imekuwa ni moja kati ya siku moja za muhimu sana kwangu. E bwana, leo kwenye mitandao mikubwa zaidi especially Insta story, nimekutana na moja ya story kubwa zaidi ambazo zinaonekana kwenye account mama zaidi ya Wema Sepetu, na ni moja kati ya picha ambazo kila mmoja alikuwa anajiuliza kwa nini Wema ameamua kuiposti hii, kwa sababu ni picha ambayo ameiposti akiwa kwenye swimming pool. Sijajua kama nyumbani kwake sasa hivi ana swimming pool ama kama alikuwa hotelini ama sehemu gani, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa swimming pool na akiwa amejirekodi ka video ambako kanaonesha sehemu ya maungo ambayo amejaaliwa kuwa nayo. Sasa kikubwa zaidi ambacho kinaleta simanzi kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaitazama hii Insta story, especially wana HBTV ambao niko nao karibu zaidi, kila mmoja ameweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana hapa na ambacho alikuwa amekiona yeye binafsi kwenye hii video ambayo unaweza pia ukawa unaiona. Watu wengi zaidi wameweza kuzungumzia namna ambavyo muonekano wa Wema Isaac Sepetu umekuwa, namna ambavyo Wema Isaac Sepetu sasa hivi anaonekana, na wengi hapa, kwa mfano Miss B nimeona anachokiongea, lakini pia Ombein pia nimeona anachokizungumzia hapa. Watu wanakuambia kwamba Wema ameisha na sio kawaida. Kwa kifupi ni kwamba hajatokelezea kabisa kama vile ambavyo alikuwa mwanzoni anaonekana.
Sura hata mbuzi nayo ila sasa hata ujirembe vipi si tunatazama. Toto limejaa kama limefichwa siri siri, usiombe likikatika makirikiri, utocheki popote chini ya kiwiliwili, udenda utakutoka utasema you gon' get it, get it.
Kuna video pia ambayo nimejaribu kuitafuta right now niweze kuwasogezea pia na yenyewe muweze kuiangalia. Video ambayo alishawahi pia kuipiga kwa mfumo wa video akiwa eneo pia la swimming pool, ni kama miezi mitatu ambayo imeshapita. Ile video bwana, watu wengi waliweza kuijudge, lakini comment zilikuwa ni nyingi sana. Watu wanakuambia Wema Sepetu ni mzuri jamani, Wema Sepetu anazidi kunoga kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anaonekana kwenye ile video, na ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo uzuri wake enzi hizo alikuwa nao. Na moja ya vitu pia ambavyo vilikuwa vinavutia watu kwenye ile video, bwana, nimeikosa by the way, ningetamani sana muiangalie. Ilikuwa ni supu supu ambazo alikuwa nazo. Watu walikuwa wanakuambia Wema Sepetu bwana amejaaliwa, tako lipo, kifua kipo kizuri, lakini pia mwili wa kumvutia mwanaume ulikuwa ni mkubwa zaidi. So kila mmoja ambaye alikuwa anasikiliza na kuweza kuiangalia ile video alikuwa ana enjoy zaidi kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana, tofauti na sasa hivi. Hii video unaona comment nyingi walikuwa wanajaribu kuitazama hii, wamekuwa hawajapendezwa nayo. Labda kwa kweli ambayo unaangalia right now kupitia hapa ndani ya HBTV, ningetamani sana uweze kuniambia pia nini ambacho umekipenda kwenye hii video, lakini pia ningetamani kusikia ni jambo gani ambalo kwa upande wako wewe au unahisi kama ungepewa nafasi ya kuweza kumshauri Wema Isaac Sepetu ungefanya hivyo kutokana na hii video pia ambayo unaweza kuwa unaiona. Lakini pia vipi kitendo cha yeye kuendelea kujiselfisha kwa namna kama hii kwa kurekodi video ndogo ndogo na kuziweka pia mtandaoni, kwa upande wako pia unalichukuliaje? Na kingine ambacho ningetamani kukifanya, ningetamani niachie hapa video kadhaa ambazo zinamuonesha Wema Isaac Sepetu enzi hizo akiwa chi chi chi, na video pia ambazo zinamuonesha akiwa kwenye hili umbo jipya, nawe pia uweze kujiangalizia namna ambavyo Mungu ameumba, namna ambavyo Wema Isaac Sepetu alikuwa kwa kipindi hicho, kisha then mimi nitakuacha kwa namna kama hiyo hapo. Lakini pia usahau, kama ndio kwanza umepata airtime ya kutembelea hapa, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia make sure kwamba umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia kila update ambayo tutakuwa tunaiweka hewani zaidi. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi. Like that way.
Martin, there's nothing that unaniambia kinaniingia akilini mwangu. We're throwing a party and we're throwing this party. Who is Nasi?
Wema.
Leo humjui Nasir.
I don't regret anything. I just thank God I'm fine. I'm okay and life goes on. I don't know if you're going to be okay with it or not. I want to get a new car.
Wema, how do you buy nguo za mtoto huku hata ujauzito hujapata?
There is nothing ambaye kitabadilika. I am sponsor wa kipindi hiki. Last week tulikuwa tuko bado kwenye harakati za kupanga birthday party itakuwaje. Meanwhile, hapo hapo tulikuwa tunataka kwenda car hunting kutafuta gari yangu nyingine because I wanted to have a car change. Tunavyokumbuka tulikuwa tukimsubiria Danaki, who nilikuwa nimepanga awe decor kwa ajili ya au anifanyie decor kwa ajili ya birthday party yangu. And Martin aliniblame sana kwa kuwa nilikuwa nimemuita mtu wa decor na wakati bado nilikuwa sijajua venue itakuwa ni wapi.
Wema, how do you buy nguo za mtoto huku hata ujauzito hujapata?
There is nothing ambaye kitabadilika. I am so sorry.
Now unaenda kuongea na mtu wa deco. Unajua venue ni wapi?
Danaki was here. Then Martin called for me. And it was like, Danaki is here. Kwa hiyo nilivyofika kwa Danaki, I tried to explain to her what exactly I wanted. How are you? Mbona umechelewa? Kidogo. So, basically kwa sababu we were stepping out here. Tulikuwa tume, like I told you, ninataka kufanya kama lunch sawa for my birthday. And tulikuwa tunagombana na Martin kwa sababu mpaka sasa hivi hajapata venue. And we were planning to do it labda either Double Tree, lakini wamesema kwamba sijui wana function that day, kwa hiyo hawatakuwa na nini according to him. So mpaka sasa hivi I don't know. Tufanye kama vile tayari tunayo venue, sawa. So tutapanga tu the layout na how the whole thingy itakavyokuwepo, the theme color, what people are going to wear, kwa sababu nimepanga only like 50 people, strictly 50 people for lunch. I had to sit with Danaki ili ajue what is coming and what exactly I want. Kwa hiyo nimempa varieties za vitu ambavyo nilikuwa nakitaka kwa sababu nilikuwa na specific zangu, ikiwemo kuwa na keki tofauti because I plan to have like 10 different cakes. I want a sweet corner kwa sababu nataka kufanya keki 10 za tofauti.
Okay.
So sijui cookies, sijui cupcakes, sijui kitu gani nini nini hivyo. According to 50 people, labda bottles ngapi za Moet?
I'll do the counting and then I'll let you know.
Okay, fine. Basically, that's about it. Tufanye kama vile tayari we already have the venue. So vitu vingine I think you talk to Martin and then yeah. Don't give me that thing. After I told Danaki whatever that I had to tell her, mimi niliingia ndani nikawacha yeye na Martin waweze kuongea na kudiscuss watafanya kitu gani.
I also surprised kwa kabisa kama nilikuwa nataka I wanted like ile iwe that's the so huku tuta break kama tu ni part of deco.
Okay, so we'll put like a curtain. It will be inside.
Can we just go outside and
Yeah, sure. Yeah, sure.
I don't think we need a tent.
Yeah. So my idea was tuna
The sweet corner here, and then the long table there.
yes. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiria kuna zile ambazo mnafanyaga mbao.
Uh-huh.
So yeah, kuna zile. So we can have mbao from there mpaka hapo, zipigwe pia ziunge hapa. So all of this will be white.
Yeah.
White on gold.
So all around the corner and on the wall.
Yes. Kwa pale pote tunafunga mpaka hapo. And then hapa basi kama zile something kwa unaweza tukachomoa.
Yeah.
So lakini I wanted like
Where? Or like that kind of wall.
hapa. Haya.
And we'll put the bacon bones and everything.
Yeah. I wanted kutafuta ile nani ya cover kuifunika.
Like a little tent. Oh, a cover.
Yeah. Kama ndo nataka. Kwa nataka ukiingia ndani yake unasahau kabisa kama yeah.
You're at the, yeah, I know. I know what you're talking about.
Alafu we can have zile chandeliers kama ikifika usiku zile taa zikawaka, you know them.
Where we can hang them. Maybe if you want, maybe we can have like fairy lights.
Si unatengeneza ile mbao unaweka kitambaa cheupe. Sijui.
Fairy lights are the little, little lights that zile zinakuwa nyingi nyingi.
Ah, yeah, no. Ah, sawa.
We could have those like around.
Sawa. Kwa ukuta wote, yes.
Yes.
Sawa.
Okay.
Alright, so the chairs and everything, we'll have them on Saturday.
Yeah. No, I'll bring them Saturday. Yeah, Saturday evening. I'll bring tables, chairs, and everything.
Yeah. Yeah.
Share those with you.
I'm waiting for your email. You have my number and track it.
Sawa.
Alright.
Sijui utaniambia?
No, you should come. Ataniambia nimekupa.
I feel like umeshajua utafanya nini?
Yeah, I get my Danaki anasaidia kutafuta venue and we'll see what to be done.
Oh, okay. I said my goodbyes kwa sababu nilikuwa I had to go out, so Danaki left and tukawa nikawa nimeshajua kwamba wao yeye na Martin watawasiliana and to know whatever that they have to do. Bye, thank you.
We'll talk.
Okay.
Okay, bye.
Bye bye.
Bye, Martin.
Right, take care of it.
This time around kwa sababu birthday yangu ilikuwa inafanyika Jumapili and nikawa naona kwamba Jumapili itakuwa iko very very busy day for me, sitoweza kujigawa. Kwa nikaona kwa nini nisiende nika enjoy my pre-birthday with wadogo zangu and at least get blessings. That day nilikuwa niko na Toto, nikamchukua pamoja na Rose, tukaenda kufanya shopping ya vitu vidogo vidogo.
Naomba niweke hayo afu niweke na hizo It's hizo. Hiyo chocolate ya Dairy Milk ziko maboksi mangapi?
Baada ya kufanya the whole shopping thingy, tukarudi nyumbani kuja kuchange na kuwachukua my babies Rifat na Sasha ili twende wote tukajumuike pamoja na watoto yatima.
Mbona angalia, mbona viatu vyake vilivyombana. Kilama.
Oi, walde
Kilama. Ona viatu vya Sasha vilivyomtosha ni havijazidi havijazidi.
Kwa hiyo baada hapo tukafika pale, nilipokelewa vizuri sana.
Wait, Nadia.
Asante.
Bwana huyu hata wange nakwambia anavyokupenda anashindwa, sijui nikuelezee. Mimi ukimwambia, namwambia Wema hakutaki.
Maskini.
Wewe unajuaje? Namwambia kanaambia. Sasa hivi nimeona nimlete, bora upige naye ajisi. Basi huyu ndio mchumba wako.
Huyu kumbe ndio baby wangu eh? We baby wangu.
Anaitwa Abdul Hafidh.
Eti Abdul Hafidh, una miaka mingapi?
Yeah.
14. Kweli? Unanipenda mimi sana sana. Oh. Nilikuwa nimewaletea wadogo zangu zawadi, nimekuja na keki mbili, tukate nao, waniimbie happy birthday.
Naam. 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 Naam.
Basi mimi nifarijike.
Sasa mimi nikwambie kitu mwanangu Wema. Kitu kikubwa sana hapa tunachokiomba kwako ni luku ya umeme.
Ndio. Luku ya umeme. Haya, asante mama.
Jamani, tolee shukurani kwa Mungu.
Asante.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar kabir.
Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Takbir.
Mama, nashukuru sana sana sana.
Mungu akuletee kinga zako na amani yako na baraka zako.
Asante mama.
Ukingwe na Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Adui awe mbali na wewe, rafiki awe karibu na wewe.
Alhamdulillah, she told me very very good stuff. Aliniombea kwa Mwenyezi Mungu nipate baraka, and I felt very very blessed kiukweli.
Ukisikia wanakusema vibaya, wewe shukuru alhamdulillah. Kwa sababu wewe mitume walisema vibaya, itakuwa wewe.
Unasema tu alhamdulillah. Kweli kabisa.
Sasa ukisema vibaya usikasirike, ila tia juhudi, nenda mbele, wavunje moyo maadui zako.
Asante mama. Asante.
Namtaka iko mimi sitoka naye.
Haya mama, ngoja tu.
After the whole thingy, tukatoka nje.
Kwa yule mtu aliyokuwa ananisubiria ni yuko wapi? Uko poa? Sijui wangefunguliwa nini, juice na biscuits wangegawiwa.
Akaniimbia happy birthday. It was really really sweet.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wema. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Wema. Happy birthday to you. Asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali, kata keki tule wote, kata keki tule. Happy birthday, dear Wema. Happy birthday to you. Kaiteni saa nyingine.
Kama nyimbo zinaimba.
And nikawalisha keki. Basi, it was just a happy happy day for me. Kiukweli, I felt really really good.
Shika na mkono. Mwingine mdogo. Aya, shika na mkono. Hizi keki nimekata kubwa kubwa, mwingine mdogo mdogo, wa wengine wadogo. Ehe, mwingine wanaanza mpaka mnakuwa wakubwa wakubwa mpaka wakubwa kabisa.
Zawadi zao nimeziacha pale tu ziko okay.
Sawa, watazileta, watazileta.
Sawa. Aya mama, mimi hapa hata sikai.
Naam. Naam.
Nimeshafarijika, roho yangu sasa hivi iko kwatu, maana nilikuwa nasema leo nisipofanya hili zoezi sitokuja kulifanya tena, maana nitakuwa niko tight.
Naam. Naam.
Kwa hiyo bora tu nimekuja niko okay.
Naam. Naam.
Baada ya kumaliza hivyo vitu vyote, tuliondoka and tukawa tumemaliza pre-birthday and we were getting ready for the main day. I hope you had a good time. Until next week, catch me.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.